Mgodi ambao utachimbwa kwa zaidi ya miaka 30 na sasa tumefikia kwenye hatua ya ujenzi, ila tumesimama kidogo kwa sababu tuko kwenye majadiliano na serikali ili kuwekana sawa kwenye upande wa hisa na makubaliano mengine ya kiserikali ili tuweze kuendelea kuchimba. Baada ya makubaliano ya uchimbaji, it means kutakuwa kuna makubaliano pia ya kuhamisha gereza, ambapo bajeti ya zaidi ya BILIONI 14 itatumika kuhamisha gereza lile, na hali ya mbali ni kama kilomita 2 tu kutoka pale lilipo. Kwa hiyo kutakuwa kuna nyumba zaidi ya 120 za kisasa za wafanyakazi, kanisa, msikiti, shule, viwanja vya michezo pamoja na gereza lenyewe ambalo litakuwa na zaidi ya wafungwa 600, wanawake pamoja na wanaume. Kwa hiyo itakuwa ni gereza la kisasa zaidi. Faida zingine ambazo zitakuja kutokana na mgodi huu ni madini haya yatakachakatwa nchini hapa hapa. Kwa hiyo hakutakuwa na usafirishaji wa mashapu kutoka hapa kwenda nje ya nchi, lakini pia kuna zaidi ya ajira 1000 almost na 500 ambazo zitapatikana kipindi cha ujenzi, na zaidi ya ajira 600 ambazo zitakuwa ni za tunasema za moja kwa moja, na zaidi ya ajira ambazo sio za moja kwa moja zaidi ya 8,000.
Uchimbaji wa madini ya niobium pale Panda Hill ambapo lipo gereza letu la kilimo la Songwe, ili swala mchakato wa hatua za awali ulishaanza, lakini kwa sasa hivi swala liko kwenye ngazi za juu, kwa maana kwamba kule makao makuu ya jeshi, wizarani na wizara husika inayohusika na mambo ya madini. Kwa hiyo swala kwamba gereza litahama lini bado hatujajua. Kwa hiyo ni mchakato ambao bado unaendelea, hivyo hatujaambiwa sisi kama mkoa wa gereza, kama mkoa wa magereza mkoa wa Mbeya, mchakato kamili hatujaambiwa kwamba nini kinachofuata baada ya hapo. Ni wazi kwamba hapo awali kweli walikuja kupima na taratibu zilishaanza za awali, lakini baada, kwa sababu swala la kuhamisha gereza ni mchakato mrefu, muda utakapofika watatoa maelezo kamili kwamba gereza lihame au libaki pale pale.